Ya kitu tulichonacho miongoni mwa vijana wengi sana ni mipango mingi, mipango mizuri ambayo haifanyiwi kazi. Unakuta kijana ana mipango mzuri sana, na malengo mazuri sana, na ndoto kubwa sana, ana ramani ya kwamba kitu fulani, jambo fulani likifanyiwa kazi, tunaweza tukatoka hapa tukaenda hatua fulani, tunaweza tukafanikisha hili, tunaweza tukafanya hili, hili linaweza likaja katika uhalisia. Lakini hamna mtu anachukua hatua katika kufanyia kazi ile mipango alionayo. Hiki ni kitu kibaya sana. Ngoja nikwambie kitu. Hivi vitu mara nyingi sana huwa ni rahisi sana kusema. Mpaka kuna usemi mmoja Kiingereza unasema kwamba it's easier said than done. Ni rahisi kusema kuliko kufanyia kazi kile unachokisema. Sasa ninachohitaji ukifahamu siku ya leo ni kwamba wewe unahitaji uwe mtu wa kuchukua hatua, kufanyia kazi kile ambacho unakisema. Sio tu kusema kwa maneno. Ngoja, yani ni rahisi sana kusema. Ndio maana hata wengi wetu wakasema kwamba utamu wa ngoma sharti uingie ucheze. Kama unataka kupata mabadiliko, kama unataka kupata matokeo, usishie tu kunyosha kidole, kile pale, fanya kile, lile jambo lile, lile likifanyika hivi. Ingia ucheze. Ukiwa nje, kwa mfano kwenye mechi, kwa mfano kwenye mpira wa miguu, ukiwa nje unaangalia wachezaji wanavyocheza, unaona yani pale angepiga tu tik tak kidogo, yani basi, yani alikuwa amemaliza. Ni rahisi kusema, ni rahisi, lakini ingia mle ndani uone, tuone kama hiyo tik tak unayoizungumzia wewe mwenyewe utaipiga. Au ni rahisi kusema sasa kocha angekuwa amempanga mchezaji fulani na mchezaji fulani, yani hapo lazima hii timu ingepata ushindi. Lakini kocha, kumbuka, kocha amekuwa nao hawa watu wamefanya mazoezi na anajua nani alifika na nani hakufika kwenye mazoezi, anajua hali ya kiafya ya kila mmoja, ndio maana kaamua huyu fulani awepo na fulani asiwepo. Ni rahisi, yani ukiwa nje ni rahisi kutoa maoni. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kanuni moja muhimu sana ambayo itakusaidia wewe usihangaike na vitu ambavyo havitakuja kuwa na manufaa kwako. Badala yake uhangaike tu na vitu ambavyo vitakuwa na manufaa makubwa sana kwako. Tunza maoni yako. Badala ya kuona kwenda unatoa maoni ambayo sometimes hata hayana mchango wote kwa wale ambao unawapa maoni. Tunza maoni yako kwa ajili yako. Alafu kabla hujatoa ushauri kwa mtu yeyote, jiulize, hivi mimi hiki kitu mwenyewe nimeweza kukifanyia kazi? Na kama hujaweza kukifanyia kazi, basi nenda kwanza kakifanyie kazi, kisha ndio uje uweze kuwashauri watu wengine. Nakwambia hivi kwa sababu ni rahisi zaidi kuzungumza kuliko ilivyo rahisi kutenda. Kama kuna jambo ambalo ungependa kuona linabadilishwa, nenda kwanza kalifanyie kazi, kisha njoo uongee na watu wengine ili na wao waweze kulibadilisha. Ni kweli maisha sio rahisi, ni kweli maisha yana changamoto, lakini anza kufanyia kitu kile ambacho wewe unatamani ukione kikija katika uhalisia. Anza kufanyia kazi malengo na ndoto zako bila kubaki nyuma na bila kukubali kukwamishwa na kitu chochote. Ukweli ni kwamba vikwazo havikosi kwenye hii dunia. Vikwazo vipo kila siku na kila sehemu utakapoenda lazima kuna vikwazo. Yaani wewe nikwambie kitu, haya maisha bila ya kuwa na vikwazo sio maisha. Maisha yanakuwa na maana pale kunapokuwa na vikwazo, pale kunapokuwa na changamoto. Lakini mbali na kuwa na changamoto, mbali na kuwa na vikwazo, lazima tusonge mbele, lazima tufanyie kazi malengo na ndoto tulizonazo bila ya kurudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma ni dhambi. Kurudi nyuma ni Kuamua kutofanikisha malengo makubwa na ndoto kubwa tulizonazo. Na kwa sababu tukirudi nyuma, kuna watu pia wametuangalia, wanakuamini wewe Johni, wanakuamini wewe Yakobo, wewe Yusufu, Maria, wanakuamini hawa watu, wewe Asha. Wanaamini kwamba ukifanyia kazi haya malengo yako, na wao watajifunza kitu kutoka kwako, wataenda kupambana kwa sababu wewe umeweza kufanikiwa au umeweza kufanikisha kile kitu, kwa sababu hukukata tamaa. Ulianza na hukukata tamaa. Nenda uanze na usikate tamaa. Ngoja nikwambie kitu. Unadhani kwa nini katika nchi za wenzetu tuna mamilionea na mabilionea wengi kuliko hapa kwetu? Kuna kitu muhimu sana, nadhani naweza kusema kwamba ni kanuni ya uvutano hivi. Ukiona mwenzako ameweza kufanikisha jambo fulani, na wewe unasema kama huyu mtu kaweza, yani mimi kwa mfano, yani na mimi nafelije hapa? Lazima na mimi nionyeshe ubabe wangu hapa, lazima na mimi hili jambo nilifanikishe. Kwa hiyo unapambana na unalifanikisha kweli. Ndiyo maana kule kuna mamilionea na mabilionea wengi. Kwa hiyo wewe pia ukianza kufanyia kazi lengo na ndoto zako, maana yake nini? Utainspire watu wengine huko. Yaani wakiona kale kadada kale bwana hatari, akakatiki tamaa na kanapambana kweli, unahamasisha wengine. Yaani yule jamaa yule, yaani usimuone hivi hivi, anapambana hatari. Unawapa hamasa wengine na wao wanapambana. Ukiweza kufanikisha malengo na ndoto zako, ukiweza kuwa milionea, unawahamasisha na wengine wawe mamilionea. Wewe kwambie, ndio maana katika jamii utagundua kwamba ukiwepo, yani kwa mfano aina fulani, kwa mfano kubeti. Kwa nini kubeti kunapata umaarufu? Kwa nini watu wengi wanabeti? Kwa sababu ukishaanza kuzungukwa na watu wengi wanabeti beti pale, na wewe unawashwa washwa kubeti, unaanza. Sasa what if tukazungukwa na watu wanaanzisha biashara, waanzisha makampuni, waanzisha viwanda, wanaanzishwa nini? Unadhani nini? Utawashwa washwa na wewe ukaanzishe kampuni yako, ukaanzishe kiwanda chako, utawashwa washwa ukafanye kitu cha maana, utawashwa washwa na wewe uwe na mshiko wa maana, uwekeze kwenye hisa, uwekeze kwenye hati fungani, uwekeze kwenye vipande, kwa sababu walikuzunguka wanafanya hivyo. Unawashawashwa kufanya na wewe vitu kama vile wanavyofanya wao. Lakini kama unazungukwa na watu wanaowashwa washwa kubeti, kupata fedha za bure bila kufanya kazi. Sawa. Kwa hiyo ujumbe mkubwa naotaka uondoke nao leo kwamba anza. Anza, anza, anza. Ndoto yako, malengo yako makubwa ulionayo, kamwe usikubali kubaki nayo wewe tu. Anza. Hatua ndogo unazozichukua leo hii, miaka 5, miaka 10, miaka 20 ijayo hazitakuwa ndogo tena. Nadhani leo tarehe 19, juzi tarehe 17 ilikuwa ni miaka nadhani 4 hivi tokea kifo cha Magufuli. Leo kwa sababu ile nani imekuwa ina trend sana, watu wamekuwa wanaposti sana. Sasa leo nadhani moja ya kitu ambacho nimekuwa na nilijiuliza nikasema hivi, kwa mfano, hebu twende sawa, ngoja nichukue calculator. Hebu ngoja twende sawa. Hebu ngoja twende sawa. Nimechukua calculator hapa. Kwa mfano, maana miaka 4 tukichukua kwa mwaka wenye siku 365, mwaka wenye siku 365 mara 4 ni sawasawa na siku 1460. Siku 1460. Okay. Kwa maana yake zimepita siku 1460.
Let's assume unaamua kufanya jambo la maana. Yaani kwa mfano tokea alivyoaga dunia Magufuli, ungekuwa umeamua kufanya jambo tu. Kwa mfano daily labda unapambana, yaani mimi kila siku nitapambana nitapata buku, nitaliweka pembeni. Leo hii ungekuwa kwenye benki una zaidi ya 1,460,000. Na kama ungewekeza katika mifuko ambayo mifuko ya UTT au sehemu nyingine, ungekuwa na almost milioni 2 na pointi. Sina calculator ile ya UTT moja kwa moja hapa, lakini ungekuwa na around milioni 2 na pengine na zaidi ya hapo, kwa kuwekeza hii buku tu kila siku, kama ungeamua kufanya hivyo. Hebu hilo tuliache. Let's assume umekuwa una ndoto kubwa sana ya kuandika vitabu. Tokea alivyoaga Magufuli dunia siku 1460 mpaka leo ukaamua kwamba unaandika kitabu. Umekuwa na ndoto ya kuandika kitabu, na uandiki tu vitu vikubwa sana, unaandika tu maneno 100 kwa siku. Hivi nilivyoanza kuzungumza hapa mpaka unaandika, unaangalia hii video mpaka hapa dakika ya 11, tayari umeshaandika yani maneno 100 na umeshazidi maneno 100 kwa siku 1460 mara 100 mara 1460 ni maneno 146,000, 146,000. Hiki ni kitabu kikubwa sana, kitabu kikubwa mno, kwa sababu hapa nikiangalia kitabu changu kikubwa ni hiki hapa, na kitabu changu kingine kikubwa ni hiki hapa, hiki cha Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza. Ndo miongoni mwa vitabu vyangu vikubwa, hiki ndo kikubwa kuliko vyote, hiki hapa. Kitabu changu kingine kikubwa ni kitabu cha Rasilimali za Watu Wengine. Wapi hapa? Okay, sikioni karibu hapa. Kitabu cha Rasilimali za Watu Wengine. Sawa, sikioni karibu hapa. Hiki kitabu kina, hiki hapa kina maneno 30,000, 30 nadhani na tatu, sikumbuki vizuri. Kile kina maneno 28,000 hivi 29,000. So unaweza ukaona ni kwa namna gani laiti kama ungekuwa umeandika hiki kitabu maneno tu 100, ungekuwa umeandika kitabu kikubwa sana. Let's assume ulikuwa umeamua labda ukaamua kufanya jambo gani sijui lolote lile ambalo unaweza kuanza kulifanya kwa udogo, kufanya mazoezi, kulima, labda umeamua kuwekeza kwenye kilimo, umeamua kuwekeza kwenye hisa, kwamba kila siku labda hata nitanunua tu hisa kumi kumi, kwa siku hisa kumi kumi, hisa 10 mara 1460, maana yake mpaka sasa hivi una hisa 14,600 na vitu vingine vingi sana. So katika ule udogo udogo, vitu vidogo mwisho wa siku vinakuwa sio vidogo tena. Sasa basi tuna miaka 4 mingine ijayo. Hiyo ndiyo habari njema kabisa. Tuachane na hiyo ambayo imeshapita, tuachane nayo. Tuna miaka mingine mizuri 4 ijayo, na tuseme minne, tuseme mitano, kwa sababu mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, na wewe unaweza ukachagua kitu muhimu sana ambacho utaenda kukifanyia kazi kwa miaka 5 ijayo. Kwa mfano, assume kwamba tuchukulie kwamba na of course ili alipaswa option kwamba kwa miaka 5 ijayo utawekeza kila siku miaka 5 mara 365 sawa na 1825. Sasa ukawekeza, kama ukiamua kwa miaka 5 ijayo kuwekeza bukubuku mpaka miaka 5 inaisha, utakuwa na 1,800,000 na point 1,800,000. Na hapo ni kama utawekeza bukubuku, na hapo sijaweka ile faida ambayo utakuwa unaipata kama utawekeza kwenye mifuko inayoongezeka kwa kasi.
Kama ukiamua kununua hisa 10 10 kila siku kwa miaka 5 ijayo, mpaka miaka 5 inaisha, utakuwa na hisa 18,250, ambazo kama utakuwa umechagua vizuri katika kampuni ambazo zinatoa gawio zuri, basi kwa mwaka utakuwa unapata gawio zuri tu, gawio linaloeleweka. Ni hivi vitu ambavyo unahitaji kuanza sasa hivi kufanyia kazi. Usisubiri mpaka uchumi uwe mzuri. Na leo kwambia uchumi utakuja kuwa mzuri lini? Nani kakwambia? Tena au maisha yatakuja kuwa rahisi? Nani kakwambia maisha yatakuja kuwa rahisi lini? Lini maisha yatakuja kuwa rahisi? Hamna kitu kama hicho. Maisha yatazidi kuwa magumu zaidi, tena magumu zaidi ya yalivyo sasa hivi. Lakini unaachaje kufanyia kazi vitu vya msingi kwa sababu maisha ni magumu? Kwa sababu maisha kama ni magumu sasa hivi, ni wazi kwamba kesho, kesho kutwa maisha yatakuwa magumu zaidi. Na namna pekee ya wewe kuyafanya haya maisha kuwa mazuri ni wewe kuanza kuchukua hatua sasa hivi. Kesho yako bora unaweza kuanza kuijenga leo hii. Na namna bora ya wewe kuanza kuijenga kesho bora ni kuanza kuchukua hatua. Anza sasa hivi. Pengine wajiuliza, nianze na nini? Anza na hicho hicho ulicho nacho. Fanya unachoweza kufanya sasa hivi kabla ya kuja kufanya makubwa. Hamna mtu huwa anaanza akiwa na kila kitu, na pengine kama anaanza na kila kitu basi hahitaji kuanza. Unaanza na kile kidogo ulicho nacho. Kila mtu katika, hata wale unaoona ni wana makubwa, wanafanya makubwa, na wenyewe kuna makubwa zaidi wanatamani kuyafanya, lakini wanaanza kwa udogo. Ni kweli wana rasilimali, wana baadhi ya vitu, lakini hawana kila kitu. Kwa hiyo wanaanza kwa udogo, wanachukua hatua zinazowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Ni kweli sio kwamba yasiyowezekana, mambo makubwa yanawezekana, lakini yanawezekanaje usipochukua hatua ya kwanza? Anza, anza, anza. Yaani usijipe sababu yote ile ya kutokuanza. Kuanza ni kuondoa laana. Kuanza kuna kuweka kwenye mwendo. Kuna kanuni ile ya fizikia ya Newton ambayo inasema kwamba kitu chochote ambacho kipo kwenye utulivu kitaendelea kubaki kwenye utulivu mpaka pale nguvu ya ziada au kani, nadhani kitu kama hicho, ya ziada itakapokuwa imetokea kukiweka kile kitu kwenye mwendo. Na kitu ambacho kipo kwenye mwendo kinaendelea kubaki kwenye mwendo mpaka pale itakapotokea nguvu ya ziada ya kukizuia kile kitu. Kwa hiyo kama wewe umetulia, utaendelea kubaki kwenye huo huo utulivu wako. Lakini kama upo kwenye mwendo, utaendelea kubaki kwenye mwendo mpaka nguvu ya ziada ije kukuzuia. Sasa kwa kuwa hujaanza, nguvu ya ziada ya kufanya uanze ni hii sauti unayosikia sasa hivi. Anza, hebu toka sasa hivi kaanze, kaanze. Na utakavyoanza, chukua hatua karibia kila siku, chukua hatua kila siku, chukua hatua kila siku. Usikubali kuacha kuendelea kufanyia kazi kile kitu ulicho nacho, kile kitu ambacho umepanga kufanya. Anza. Miaka 5 ijayo utajishukuru kwa hii hatua ambayo umeweza kuchukua sasa hivi ya kuanza kufanyia jambo au kitu ambacho umekuwa unatamani kukifanyia kazi. Nyakati nyingine mambo sio rahisi, unahisi kuishia njiani, unatamani kuacha, lakini endelea, kwa sababu of course kama wanavyosema wahenga kwamba mwanzo ni mgumu, na unavyoanza huna rasilimali, huna vitu vingi, pengine unataka kurekodi video kama hizi, lakini zina consume MB nyingi sana, zinachukua GB, na huna nani, lakini anza na kile kitu ulichonacho kidogo, alafu endelea kuboresha kadri muda unavyokwenda ili uweze kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo ambayo unatamani kuyafanya. Vitu vizuri tunavyoviona leo hii ni kwa sababu kuna watu walianza. Siku hizi tunafurahia hizi simu, lakini kwa sababu kuna watu walichukua hatua nyuma ya pazia, wakaanza, wakafanyia kazi vile vitu, ndio maana tunazo. Tunakupigia simu, tunachati, tunafanyaje, watu walianza. Hapa mbele yangu nina kompyuta nzuri ambayo naitumia kufanya kazi, lakini hii ni kwa sababu kuna watu walianza kuifanyia kazi, na ndiyo maana ipo, na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo wazo lolote lile ulilonalo halitakuja kwenye uhalisia mpaka pale utakapokuwa umeanza. Kwa hiyo kuanza ni hatua moja kuelekea kwenye ndoto yako, ni hatua ya kwanza kabisa kuelekea kwenye ndoto zako. Sasa ni kitu gani unachoenda kuanza sasa hivi kukifanyia kazi? Ni malengo yapi ulionayo ambayo unaenda kuanza kuyafanyia kazi? Ni mipango ipi mikubwa ulionayo ambayo unaenda kuanza kuifanyia kazi? Anza. Sasa swali jingine ni kwamba sasa mimi nikianza, ninaanzaanzaje? Ninaanzaanzaje? Nianzie wapi? Nianze na nani? Kuhusu kuanzaanzaje, we anza tu vyovyote vile, popote pale unapoweza kuanzia. Kuhusu kuanza na nani, mwanzoni hata uhitaji mtu yeyote kuanza naye, we anza tu. Afu kadri mtu unavyoenda utaangalia au utaona ni nani ambaye anakufaa. Na muda mwingine watu wazuri, watu sahihi huwa wanakuja ukiwa katikati ya safari, ndipo wanajitokeza wale watu sasa kutusaidia, ndipo wanajitokeza wale watu kuungana na sisi, ndipo wanajitokeza wale watu kuona wao, kumbe juhudi tunazoziweka zinaleta matokeo mazuri, basi na sisi ngoja tuwekee hapa mkazo, ngoja na sisi tusapoti kwa namna fulani, lakini kwa sababu tulianza. Sijui unanipata hapo? Kaanze. Mimi nadhani kwa leo niishie hapo. Nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Mpaka wakati mwingine, tukutane hapa hapa kila siku na kuwekea video tofauti tofauti za kuelimisha, za kufanya uende kuchukua hatua ili uweze kufikia malengo na mafanikio makubwa ambayo unatamani kufikia. Kitabu hiki hapa kinaitwa Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza, kinakuelekeza mambo ya msingi kabisa yatakayokusaidia wewe kuweza kufanikisha malengo na ndoto zako kubwa. Nguvu ya kuchukua hatua ya kwanza. Kitabu kina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni nguvu ya kuchukua hatua ya kwanza. Sehemu ya pili inaeleza nguvu ya ushindi iliyo ndani yako, na sehemu ya tatu inaeleza nidhamu ya kufanya kitu kila siku. Hiki hapa. Ukipata ni rahisi sana, tumia namba ya simu 0684 408 755. Mpaka wakati mwingine, nakubali sana.